Wa kuomba. Ukiomba bado na msukumo wa kuomba, ujue vita bado ni kali. Ukishaona tu amani imekuja ukasema amen, hiyo vita umeshashinda katika ulimwengu wa roho. Hata kama ni ajali umeshaipangua juu kwa juu katika ulimwengu wa roho. Yaani ukishaomba tu ukaona amani imekuja, lala kwa amani kabisa. Ujue hiyo vita tayari katika ulimwengu wa roho umeshaishinda. Kuna wengine akiota ndoto, nimeota fulani amekufa, atakufa, mimi siotagi bure. Kumbe kuna mengine Mungu anakuonyesha ili uanze kuyashughulikia, ya kwamba unaona maisha huyu mtu na kukabidhi, anza kuyaombea, hata kama ni jirani yako, hata kama ni mtu mfahamu, umekutana naye mara moja, unaota kwamba huyu mtu amekutana na ajali au na balaa, Mungu anasema na wewe ufunge katika ulimwengu wa roho yasitokee. Wewe kazi yako ni kuomba, matokeo ni Mungu anatoa. Kama umenielewa sema amen. Jambo la nne ni kuzitambua madhabahu wanazozitumia wanaoabudu mashetani. Mnajua kwa sasa dunia kwa sehemu kubwa sana iko chini ya utawala wa nguvu za giza. Sasa nitaeleza kwa sehemu namna hawa wanaoabudu mashetani na madhabahu zao ambazo zinatenda kazi leo. Lakini jambo la mwisho ni namna ya kuitambua madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwamba tutatambuaje madhabahu ya Mungu aliye hai? Mwingine atakwambia ni ili tusiwabughudhi viongozi. Mwingine atakwambia unajua kule ni sehemu ambayo wanakaa ili viongozi wawe huru. Yaani kila mmoja anatoa maelezo yake. Wengi hawajui thamani wala nguvu ya madhabahu katika ulimwengu wa roho kwenye maisha yao. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kuwa na mafundisho haya. Sababu ya pili ya kujifunza somo hili ni kwa sababu watu wanaabudu miungu kwenye madhabahu mbalimbali wakifikiri wanamwabudu Mungu aliye hai. Yaani kuna watu wanaenda kwenye madhabahu kule, madhabahu fulani, au mwingine amesafiri kakutana na madhabahu akafikiri ni ya Mungu aliye hai, kumbe ni madhabahu ya miungu. Sababu namba tatu ya kujifunza somo hili ni kuifahamu madhabahu inayojengwa leo na ulimwengu mzima, ambayo inalazimisha dunia nzima kuabudu chini ya hiyo madhabahu. Kwa wale mnaofuatilia matukio yanayoendelea leo, mnafahamu kwamba moja, kuna utaratibu unaandaliwa kuwe na dini moja, alafu kuwe na kitabu kimoja, alafu pia kuna utaratibu unaendelea wa kusababisha watu wote duniani wawe na siku moja ya kuabudu. Alafu pia kuna utaratibu unaoendelea wa kuibadilisha hii Biblia. Haya ni matukio ambayo yanaendelea mpaka leo. Wanasema hii Biblia imepitwa na wakati, wanaibadilisha walete Biblia nyingine. Na hiyo madhabahu inayotenda kazi imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo, ambayo imeshaanza mchakato wake, ya kwamba itafika mahali huko tunakoelekea watu wote watatakiwa wawe na mwelekeo mmoja kuabudu kwenye hiyo madhabahu peke yake ambayo inajengwa na dunia nzima. Lakini pia sababu nyingine ya kujifunza somo hili ni namna ya kuepuka matapeli wa kiimani. Kuna watu wanaitwa matapeli wa kiimani ambao ukidondokea mikononi mwao kupona ni neema ya Mungu ikupitie. Hiyo ni sababu namba 4 ya kujifunza somo hili.